Katika kempu ya nane hawa pia Makame Silima. Makame Silima kwa upande wake aliyevalia bukta ya rangi nyeusi ambaye aliingia na Ali Mkojani ambaye huyo ni blue corner na red corner ni lia bukta ya rangi ya kijivu jivu kwa weupe amevaa kwa upande wake ikiwa na rainbow nyeupe pamoja na gloves nyeusi. Hapa ikiwa ataendelea na moto huu huu sijui itakuwaje, na tukumbuke ya kwamba hiyo ni kwanza ni raundi ya kwanza kabisa, kila mmoja akionekana kumvizia mwenzake na kumshambulia na kumfanyia mashambulizi ya haraka haraka kabisa, lakini pia vile vile wameonekana kwamba ni watu ambao ikiwa kummaliza mwenzake nguvu, kama ikiwa nimekukosa usoni basi hata kwenye mbavu, na huyu Yahya Mnondo anatumia jina la Tiger. Sasa hapa nataka nione huyu Tiger makucha yapo kweli ya chui wa Tiger kwa maana gani kwa upande wake, likiwa linasadifu nini? Sasa nitaona hapa hapa Tiger litasadifu ama halisadifu, lakini pia hivi hivi ikiwa ataendelea hivi ikamalizia hapo, kisha tuone jinsi ambavyo itakavyokuwa, kwa maana sasa unaona ya kwamba wanatumia nguvu kubwa, lakini sasa hawatumii akili ya kwamba nini napaswa, hawatumii akili kwa maana mimi napaswa kumvizia, kwa maana nguvu yangu, ngumi yangu sehemu ambayo nitakayotaka kuitoa iende sehemu husika. Unakuta hapo wanatumia nguvu kubwa kwa upande wao ambazo wanazoamua kushambuliana ni ngumi ambazo zinakwenda sehemu ya mbavu. Na raundi ya kwanza imekamilika kabisa kati ya Yahya Mnondo dhidi ya
Lakini kuna wadhamini watakaje kusalimia kuongea, ndio maana sio kama nimedharau.
na kote kabisa kwa hivi sasa ni mapumziko, ikiwa ni raundi ya kwanza imekamilika na kila mmoja ameelekea kwa coaches kwenda kusikiliza kocha amesema nini. Kama utakuwa unaona sekunde za mwanzoni kabisa, lakini sasa kwenye mchezo huu wanaonekana kupigana rafu rafu, yani kila mmoja anarusha ngumi akiwa anamaliza nguvu, hawapigi kwa malengo, wanamaliza nguvu haraka kwa upande wao, na sio kila mmoja anapaswa kujilinda, na akitoa ngumi yake anapaswa kuituma sehemu maalumu kabisa kwa mpinzani wake ili aweze kufanya nguvu, lakini inakwenda Kongo kabisa, haikwendi sahihi, haiendi sahihi kwa mpinzani wake. Na hapa kwa haya mangumi ambayo anarushwa hapa atakuja yupo zake chini, kwa maana pia anashindwa kujilinda kwa haraka kwa nini. Lakini pia vile vile Yahya Mnondo anaonekana kwamba sasa kidogo anaanza kumkimbia Makame Silima ili
Ngoja nikupe takwimu za bondia moja baada mwingine kujua mapambano yao waliocheza na lini waliingia katika mchezo wa ngumi za kulipwa. Tukianza na Makame Silima, yeye amecheza mapambano mawili, ameshinda. Lake la kwanza lilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 8 2024 aliposhinda kwa unanimous decision dhidi ya Bakari Athmani. Akaja tarehe 30 mwezi wa 11 alipoteza kwa pointi dhidi ya Masud Shahame. Leo anacheza na Yahya Mnondo. Yahya Mnondo amecheza mapambano matatu mpaka sasa, lakini pia vile vile pambano poteza kwa pointi dhidi ya Masud Shahame. Akacheza pambano la pili akapata ushindi dhidi ya Joseph Samuel tarehe 22 mwezi wa 6 2024. Tarehe 30 mwezi wa 11 2024 Makame Silima, na hii ni raundi ya pili ya pambano ambalo linafanyika hapa katika viwanja vya Nanga Hotel. Inapatikana mubashara kupitia Spice Media kutoka visiwani Zanzibar hapa. Lakini nikwambie zimesalia ama imesalia bout moja ili kuweza kuifikia ile Masud Shahame dhidi ya Stephen Leonardi, pambano la uzani wa welterweight, uzani wa kilo 66. Panda Mustafa Muhammad dhidi ya Selemani Masud.
Pambano la bantamweight kilo 53, pambano la raundi 6. Hii ni raundi ya pili na ya nguvu zaidi pasi na maarifa, na ukiwatazama mabondia wote kiasili ni mafighter na sio maboksa, kwa maana ile zile tekniki kuna namna zinawapungua. Imetamatika, wanaenda kwenye kona kwa ajili ya kuweza kupata mawili matatu kutoka kwa masekandi wao.
Kabisa. Kila mmoja kutumia maarifa, kila mmoja anaonekana anataka kumpiga mpinzani wangu kwa nguvu ili aweze kumwangusha, aweze kumaliza. Lakini sasa wanasahau ya kwamba hizi raundi hakuna hata mmoja, lakini sasa unatakiwa kutumia maarifa zaidi. Wao wanatumia nguvu na mtu pale ambapo wanapotumia nguvu wanasahau jinsi ya kutumia alama maliza sehemu za tumboni, sehemu ambazo wanamalizana nguvu tu. Wanajichosha kwa kumaliza nguvu wao wenye wao, kutoa mkono na kupeleka sehemu ambayo sio sahihi. Ikiwa ni raundi ya tatu na tayari sasa mchezo wao kwa wote wawili, kwa upande wa Yahya Mnondo pamoja na Makame Silima. Ili pambano hili lolote kabisa, ili pambano lolote linaweza kutokea, ambapo Yahya Mnondo ni red corner kwa upande wake amevalia bupe, lakini pia vile vile kwa upande amevalia na viatu nyeusi, lakini kwa upande wa Makame Silima amevalia bukta rangi nyeusi na gloves nyeusi, lakini pia vile vile ring boots akiwa full black moja kwa moja kabisa. Na hiyo ni pambano la uzani wa super light, pambano ambalo ni la raundi 6 na zaidi, kwa maana wamekuwa hawaogopani, lakini pia vile vile wanajikinga sana, licha ya kuwa kujikinga kwao na hawatumii maarifa. Na mchezo huu wa masumbwi unatakiwa utumie nguvu zinahitajika, lakini na maarifa zaidi yanahitajika, kwa maana ukae kwa kutulia, unampiga mpinzani wako katika maeneo gani kabisa, na sio kurusha ngumi tu, kwa maana huko kurusha ngumi unapoteza nguvu kwa haraka. Na hapo kabisa tunaona Makame Silima sasa ameanza kusahau namna ya kujilinda kwa upande wake. Kwa hii ni kwanza ndio raundi ya tatu na ndio kila mmoja hapo akiwa anamvizia mwenziwe. Sahihi kabisa. Makame Silima amepata, amejaribu vya kutosha kabisa. Wanatumia nguvu, hawatumii. Lazima maarifa zaidi kabisa, lazima utumie akili zaidi ili uweze kufahamu ni kwa namna gani kabisa utafanya hisi zaidi na wao wanapoteza nguvu, kwa maana kila mmoja, mimi simuogopi mpinzani huyu na kama pia utakuwa umeona hapo ya kwamba wanakumbatiana ili kila mmoja anamzuia mwenzake. Kwa ya tatu imekamilika katika pambano hili kati ya Yahya Mnondo dhidi ya Makame Silima.
Asili ni mafighter, yani sio maboksa ambao wenye maarifa zaidi. Na tangu raundi ya kwanza inaanza umekuwa ukizungumza swala zima la matumizi mengi ya nguvu pasi na akili, na hivyo wasipobadilika basi inaweza ikaisha draw. Hii ni raundi ya 4. Chukua maneno yangu, kama wataendelea hivyo hasira, hii fight itaisha draw. Wote piga ni kupige, piga ni kupige, yani wote ni manunda. Dunia ya leo bondia nunda hana manufaa zaidi, kwa sababu unapokuwa nunda unakaribisha ngumi nyingi zaidi kwenye staff. Lakini ukiwa boxer, ukiwa unajua kukataa kupigwa ovyo ovyo, kwanza utacheza muda mrefu, lakini pia mwili wako utakuwa hautaumia sana. Sasa wakiendelea sana,
63 kati ya Yahya Mnondo dhidi ya Makame Silima. Yahya Mnondo amevalia bukta ya rangi ya kijivu kwa weupe na amevaa ring boot nyeupe pamoja na gloves nyeupe. Tulia kwanza. Tulia kwanza mwezio aweze kujikinga. Kabisa glove sheet imeanguka ya Makame Silima. Imeanguka glove sheet yake, kwa hiyo mara tatu ndani ya raundi moja. Sasa hapo unakatwa pointi. Kwa hiyo sasa hapo Makame Silima aweze amebakiza mara zake mbili katika raundi hii, na hii ni kaanguka kwa upande wake. Na hiyo na ndio maana pia ilisababisha referees kuweza kusimamisha mara moja ngumi hizi ili na Makame kuanguka tena kwa mara nyingine na
mara nyingi ukiona gumsheet kwa bondia Imekuwa changamoto kuimanage. Kuna namna kabla uichemshe, kwa sababu ile ni plastiki laini. Unapoichemsha ikiwa ya moto unaivaa ili iweze kufit kwenye kinywa chako, kwa sababu ikiwa bado laini ina size ya kinywa chako, pengine anashindwa kuimudu kwa sababu ni mpya, hajaichemsha, kwa hiyo bado ni ngumu. Sasa kuna nyakati inaweza inampa shida kwenye meno, kwa juu kwenye fizi. Ya kwanza ichemshe, ukishaichemsha ivae, ifanyie mazoezi ili iweze kufiti katika kinywa chako.
Kabisa. Na pambano ikiwa inaendelea ni kati ya Yahya Mnondo dhidi ya Makame Silima. Ni bukta rangi ya kijivu kwa weupe, lakini pia vile vile Makame Silima amevalia bukta ya rangi nyeusi, lakini akiwa amevalia na gloves nyeusi kwa upande wake. Ni vile vile pia nikukumbushe tu ya kwamba main card katika pambano hili la usiku wa Boxing in Paradise ni Masoud Shame pamoja pambano hili, na raundi ya 4 imekamilika katika pambano hili kati ya Yahya Mnondo dhidi ya Makame Silima. Imekamilika bado raundi mbili ili kuweza kukamilisha kwa pambano hili
Yes, nimekwambia staili ya uchezaji wote wanafanana, wote ni mafaita, na kama hali itaenda hivi basi ngumi bali wanacheza pige ni kupige, pige ni kupige. Inaweza ikawa ina faida, lakini endapo ukikutana na panchi inaweza ikakusababishia matatizo. Tazama, atakayepiga ngumi naye kapiga, akipiga naye kapiga, umeelewa? Kwa hiyo wote wanacheza kwa kubadilishana mikono, hamna technique ili kutoka kusimama na kupigana, bali wote wanashindana ubavu. Tazama ambavyo mmoja akirusha mwingine pia naye anatupa ngumi, umeelewa vizuri? Piga ni kupige. Kwa hiyo hii inatupa mchezo mzuri.
kabisa. Na tayari mapumziko yameisha na hivi sasa ni raundi ya 5 na ni Nondo Tiger lakini pia vile vile akipambana ulingoni hivi sasa dhidi ya Makame. Ile piga ni kupige bado inaendelea, lakini sasa imeonekana kwa upande wa Yahya Mnondo amebahatika mara mbili kuingia katika uso kwa upande wake. Makame Silima asipochunga anaweza akajikutia chini. Lakini bado ndo vile vile ambavyo tunaendelea kushuhudia nguvu nyingi sana, maonekana yeye ndio mbabe zaidi kwa mwenziwe. Lakini hapa katika hizi ngumi ambazo zinapigwa hizi ngumi za nguvu ambayo inatoka mkononi kwa mtu, hii ikija ikimkamata, utaona kabisa hili pambano kila mmoja hawapeani pumzi jinsi ambavyo wanavyopigana, hawapeani nafasi jinsi ambavyo wanavyopigana, kila mmoja anamwambia mwenzake unanitwanga na basi na mimi wewe, basi na mimi nina nafasi nzuri kabisa ya kuweza kukutwanga ngumi pia vile vile. Ikiwa ni raundi ya 5, ni raundi ya 5 katika pambano hili kati ya Yahya Mnondo, pambano ya Boxing in Paradise, tukiwa hapa Paje kijijini hapa ndani ya visiwa hivi vya Marashi Karafuu Zanzibar kabisa. Au pia nikwambie tu ya kwamba matangazo haya yanaruka media, lakini pia vile vile unaweza kupata updates zote kabisa za matukio ambayo yanaendelea hapa kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa upande wa Twitter kwa hivi sasa, ambapo utakwenda kushuhudia kabisa update zote kabisa, utafahamu kwa undani zaidi. Huyu ni Yahya Mnondo ambaye kijivujivu akiwa na rainbow nyeupe la gloves zake nyeusi, ambapo kwa umaarufu wake anajiita Tiger. Hata pia ukitazama hiyo bukta yake ambayo ameivaa sasa hatujajua Tiger huyu ni chui kweli ama vipi. Na ni raundi za salama. Oho. Dakika zimekamilika kwa raundi ya 5 kabisa.
Na ni Yahya Mnondo huyu.
Raundi ya 5 imetamatika. Kitu ambacho nimekuwa nikimtazama kwa sababu anamuini Makame Silima kuweka mguu wake ndani, lakini bado hawezi kutumia ule mguu kuanza na jab. Kwa sababu kwa nini? Ukiweka mguu wako ndani katikati ya miguu hizi pasi na yeye kuweza kutoka, kwa sababu mpinzani anaposimama mguu wa kushoto na kulia ikikaa hivi, wewe ukiweka mguu ndani anashindwa kuchomoka, ni tayari umemuini kwenye body punch kuja juu. Lakini kitu ambacho anashindwa, tazama mguu wake wa kushoto kuna muda unaingia ndani, kuna muda amemuini vizuri, lakini changamoto aliyokuwa nayo hapa niweze kushambulia. So far ni raundi ya 6. Ngoja tuone pengine kama kutakuwa na kitu kimebadilika, lakini ni bado imekuwa ni fight ya piga nikupige. Ngoja kuna jasho ishatoka, mwili ushawaka, lakini pia bado piga nikupige inaendelea. Ni fight ambayo imewakutanisha mafaita wawili, na kwenye hii fight inaweza ikaisha sare au inaweza ikaisha kwa point ambao tusiotegemea, kwa sababu bado wanapigana ngumi zenye nguvu zaidi. Kwa hiyo kama hujaweka gadi ya kutosha, itakayokuja kutua kwako inaweza ikasababisha knockdown au kaenda chini kwa changamoto zaidi. Lakini bado basi anaweza akasawazisha katika raundi 5 ambazo zilizopita, pengine haja score akascore sasa hivi akapata KO, akapata TKO, matokeo akabadilika, anaweza akapindua meza. Lakini sioni wamekutana wanacheza mchezo wa aina moja, lakini pia wote wanacheza stance moja, wote ni orthodox. Laiti kama mmoja angekuwa anacheza southpaw tungeona pambano la aina yake, kwa sababu kungekuwa na mpishano katika kutupa ngumi na jab, lakini southpaw pia anaanza na right. Kwa hiyo ukitupa na mwenzako pia anatupa, zinakuja zinakutana. Huu mpishano wa hawa mabondia wote kwa sababu unatokana na stance tofauti. Tazama mguu wake anatoka ili hali anatoka bila ngumi. Huu mguu ukishaingiza ndani, si unaona? Kaingiza mguu lakini ameishia kumshika tu mpinzani. Kwa sababu ukishaweka mguu ndani, unaona nafasi ya kwanza na jab, unaona Yahya Mnondo huyo red corner, lakini pia Makame Silima huyo ni blue corner. Na nikwambie tu Wasira, pale mabondia wanaposhikana kuna muda wanaongea, bwana ya maji leo marefu, bwana hii fight leo kali, mdogo wangu leo nimekuweza. Ila ukiwa nje wewe usikii, kuna namna wanakuambia kama wanatabasamu.
Na hapo hapo pia ndipo ambapo wanapoamua pia kukorofishana na yale maneno ya kiuchokozi yale anakuwa anamwambia ili kuweza kupandishana hasira ama pia kuhata wakati lala salama kati ya Yahya Mnondo dhidi ya Makame Silima kwa upande wao, na moja kwa moja kabisa ikiwa ni raundi ya mwisho kabisa hiyo hapo, anasubiriwa tu hapo, tunasubiri kengele tu hiyo.
Kwangu hii inaweza ikawa sare. Kwangu mimi inaweza ikawa sare.
Hata mimi kwangu pia Somba naweza kaliona hili kwamba linakwenda kumaliza, kuwa nimekizungumza mara kadhaa ya kwamba hawaonekani kutumia maarifa sana, waonekana sana kutumia nguvu. Kama utakuwa unaona hapo kwa upande wao kila mmoja mimi alimrua akitumia maarifa, huyu anapiga na huyu anapiga, lakini maamuzi ya sare itakuwa ni mazuri zaidi.
Out. Yes. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, in my referee of this bout is Salumu Mwatai. And now it is time to let you know the scorecard of the judges. He scored 58 to 56. 58. Judge number 2, Mohamed Mohamed. He scored 57 to 57. And judge number 3, Fatma Ahmed. She scored 50, 50. According to the judges, the winner, this is pretty draw.